Nani kampita Diamond kwa uwezo wa kuimba na kimaendeleo?
Blaza.
Kampita Diamond.
Poa.
Konde
Namuuliza swali, namuuliza swali, namuuliza swali, namuuliza swali.
Diamond alikuja na chopa. Mwenzia anavuta anafunga kamba sijui nini.
Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang ndo nani sasa? Kitu gani wanangu? Hebu sikizeni.
We, usifoshe Diamond alosi mwando wewe.
Kwambiaje? Yaani Diamond
Amechukua
Anaweka wa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Nisikilizeni jamani. Mimi nataka kuongea kitu ambacho kitaeleweka. Watanzania wataona na wataelewa. Diamond unajua ndo msanii wa kwanza hapa nchini anaongoza kwa pesa. Mkatae mkubali.
Njoo.
Bwana, njoo, oya, njoo mwanangu.
Wasafi, mimi nataka nimuulize swali. Wasafi ni nani?
Wasafi. Wasafi ni Diamond Platnumz.
Umeona sasa?
Kwa nini?
Umeona sasa?
Unajua. Utanipa uthibitisho gani kama sio Diamond?
Sasa.
Utanipa uthibitisho gani kama sio Diamond?
Toa hela. Toa hela. Akanue kwanza tuna Google hapa. Tunaweka hela mimi na
Babu sikia. Mimi mwenyewe na smart torch hapa.
Unatoa shilingi ngapi?
Mimi natoa 5,000 hapa.
Oya, jamaa katoa 5,000 jamani.
Mimi siweki hela, mimi sichezei hela.
Oya, jamaa katoa 5,000 jamani.
Mimi sichezei hela. Mimi sichezei hela. Lakini ninachokijua Diamond, mimi siweki hela, ila ninachokijua Diamond Platnumz.
Wewe tunakujua.
Sikiliza, hawa watu wengi wape, lakini wanajua kwamba Diamond ndo baba wao siku zote. Wengi wape, lakini Diamond na watiki.
Mziki haijalishi kuanza, au sio bwana? Unaweza ukamfundisha mtu na akaja akakupita kwa uwezo wa kuimba. Ushanielewa?
Nani kampita Diamond kwa uwezo wa kuimba na kimaendeleo?
Blaza.
Nani kampita Diamond?
Poa.
Konde Gang kampita na nini? Kampita na nini? Diamond kampita na Konde Gang kwa kuimba. Konde Gang anaimba nini? Konde Gang anaimba nini?
Kile ni kipaji cha Konde Boy, kile ni kipaji. Kwa kipaji chake kilikuwa hakijatoka bado. Kwa hiyo
Kama Diamond hawezi kufikisha ujumbe, ngoja tulieni kwanza. Kama Diamond hawezi kufikisha ujumbe, serikali inamtambua vipi? Kama msanii wa nchi? BT huko umeona juzi. Kwanza umevoti. Oya kaka, alotoa 5,000 ila wale. Wewe umevoti. Umempigia Diamond Platnumz kula.
Sijawahi mpigia.
Kwa nini wakati ile ni tuzo ya nani ya Afrika, tuseme Afrika Mashariki, afu inaleta uzalendo wa nchi? Kwa nini? Ina maana utaka Konde Gang ndo achagulie BT ndo upige kula.
Ngoja nikujibie.
Nijibie.
Diamond kwenye ile kundi wameingia wasanii wangapi kama unalijua? Diamond kwenye ile kundi lake.
Burna Boy Nigeria.
Bana Boy.
Ya, pia kuna Wizkid Nigeria.
Sawa. Tuzo gani aliingia? Tuzo ni tuzo design gani yani? Yaani kaingia kama aliingia mwanamuziki bora au nani?
BET Award kubwa duniani, yani ile dunia nzima.
Mwanamuziki bora au nani? Au nani kama nani?
Mwanamuziki bora Afrika Mashariki.
Mwanamuziki bora achukue Diamond. Wewe utakweta miausa.
Sasa kwa nini wamemweka kwenye kategori hicho? Kwa nini wamemweka kwenye kategori? Asikuongopei. Wewe una simu, angalia hapo. Hilo mimi sibishi.
Simu ya smart.
Ndio, lakini kwa nini angalia hapo uone maelezo ya pale ilipoandikwa. Hela kwani tunabishana tu kwa hoja, tunabishana kwa dola.
Ngoja.
Bwana, oya, njoo mwanangu, njoo hapa. Njoo hapa mwanangu.
Oya, sikia, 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 sawa?
Amechukua Kwani muziki ni viewers?
Anaweka wa. Sasa nini mapato ya nani ya mziki? Nini mapato ya mziki? Mapato ya mziki na mauzo yake, cha kwanza tunaangalia viewers. Mauzo
Kwani unajua viewers ni nini? Ngoja bla. Wewe unajua viewers ni nini?
Viewers wanaweza kuchukua hata marehemu akaweka viewers washafunga kitambo. Viewers ni nini? Mimi kama sijui. Hebu nielekeze kwanza.
Blaza, mimi napenda tuzungumzie kitu kimoja. Subiri. Mimi napenda tuzungumzie. Oya, mimi naomba tuzungumzie kitu kimoja. Sawa? Tunaweza tukawa tunabishana na watu ambao waelewi. Sawa? Msanii anafaidika vipi na mziki wake? Hicho la mmoja inabidi uelewe. Msanii anafaidika vipi na mziki wake? Ukiniambia viewers za marehemu, viewers unajua zinakusanywa vipi na zinapatikana vipi mpaka uniambie viewers hata marehemu namchukua. Sawa? Unachukua, unajua viewers zinapatikana vipi?
Vipi? Kwani basi hivi jamaa neno viewers huyu?
Sawa? Na ukitaka uangalie Diamond amepitia na wasanii wengi sana.
Kama
Bongo na nje ya Bongo. Sawa? Anayejutia kupita kwa Diamond ni wachache kuliko wanaofaidika sasa hivi.
kapani kiafisa kimdalo.
Umeona? Ngoja nikuelekeze. Sawa blaza. Sawa blaza. Wewe upo.
Ngoja nimjibu kwanza. Unasikia? Wewe sasa ngoja.
Mimi nataka
Wewe sasa hivi unafanya kazi wapi?
mimi fundi bajaji.
Fundi bajaji. Umepitia kwa nani?
Kwa bajaji nimepitia kwa nani? Inategemea na kupitia kwa vipi yani. Mimi Fundi bajaji Kwa fundi mkuu.
Umepitia kwa nani? Kwa fundi mkuu. Kakufundisha ndo Basi tambua basi Diamond ndo amepita kama njia.
Nikawa fundi.
Na yeye mwenyewe Diamond kuna sehemu kapita.
Sasa brother, nakuelekeza. Sawa? Kama Diamond ni hospitali, nakuelekeza. Kama Diamond ni hospitali, basi hospitali imepitia wagonjwa wengi kinoma. Yaani kama Diamond ni hospitali, basi hospitali yake wamepitia wagonjwa ni wengi. Sawa? Na kuzungumzia kitu kimoja, ukimzungumzia tu Diamond lazima ujue unamzungumzia ni nani. Sawa? Kwa sababu Diamond amepitia mazingira mazuri na mabaya. Na mpaka sasa hivi ni msanii ambaye anapigwa kampeni na wasanii wengi kuliko. Anaibisha, mwambie endelee kubisha. Mimi nimemaliza.
Wewe unalipia?
Lipya lipo. Kwanza mfano wanaosema kuhusu Mondi, tunawasha data sasa hivi hapa. Tuangalie post ya Insta au Facebook kati ya Mondi na Alikiba tuanza kumuona nani?
Hebu angalia mwanangu.
Tunawasha data hapa. Tunaingia Insta jamani hapa. Tuangalie kama
Tunavyo.
tunawasha data. Nawasha data hapa nakutana na nani? Nimewasha data hapa tunaanza kutana picha za Mondi hizi hapa nangu.
Yule jamaa akasema hivi, Diamond alianza kipindi gani au sio bwana? Kipindi ambacho alianza Diamond, unavyofikiria muziki ulikuwa na mapato makubwa kama kipindi hiki? Na nikamuuliza swali kwamba kwa nini Diamond amekuwa ni njia ya wasanii wengi na kuwapasulia, ya kuwafungulia njia kule mbele na wenyewe wapate collab international, wachukue tuzo za wapi? Bila Diamond unafikiri ni nani angeweza kufanya hivyo? Ikiwa tayari kulikuwa kuna msanii kama Alikiba alishatangulia kipindi hicho, msanii kama AY alikuwa tayari alishatangulia, ni nani aliweza kufungua ile milango mpaka akaukuza ule mziki wa kibongo ukawa international? Ndio kitu ambacho nitaka nimjibu yule jamaa yule. Umeelewa? Sasa yule jamaa anachokifanya anabisha kutokana na mapenzi alionayo kwa Konde Gang. Umeshaelewa? Lakini habishi kutokana na maendeleo ya kinchi, yani maendeleo ya kisanaa. Hajui hilo. Hajui mauzo. Umeshaelewa? Hajui maendeleo, hajui ukubwa wa wasanii jinsi unavyokuwa hata kwenye masuala yao ya matua, yeye haelewi. Anachobisha ni kuona tu Konde Gang sijui yeye anavyo kila siku anatutukania mtu wetu, anavyofanya nini, ndio yeye ndio yani kwa sababu ya mapenzi yake ndio maana anaongea hivyo. Kwa hiyo yani hapa kuna yani siku zote baba baba bwana. Asibishane na kwanza nani? Nani? Tumemwona South Africa MTV mwaka 2017. Tumeona live mwaka 2017 MTV akiimba tena hajashika mic kama hivyo alivyoshika nani host. Amechomeka ile nani mziki wa kishamba vipi? Na maana mziki wa South Africa unaandaliwa wa kishamba. Angalia anatukana hadi mziki wa watu. Bwana anafanya kwa sababu ya mapenzi, anatukana hadi mziki wa nje. Umeshaelewa? Ni kwamba huyu sio shabiki, ila huyu ni shabiki mandazi. Umeshaelewa eh?
Ndio jamaa.
Mjomba.
Wewe hauna ushabiki wa kweli ndugu yangu, unaikubali hiyo?
Huyu amefuata kikosi hiki, kikosi hiki chote kichomzunguka ndo kinamjeza kichwa, lakini ukweli ni kwamba mziki huyu hauelewi.
Oa.
Asante bana. Kwa heri.
Ngoja nimmalizie.
Mimi
Hapa sawa, sawa.
Kwanza huyo asiondoke.
chama la mataifa.
Nimeelewa kinachoendelea.
Asiondoke. Asiondoke.
Sawa. Hapa kuna huyu, alafu kuna jirani yetu hapa.
Ngoja kwanza.
Sawa? Hao jamaa wana vitu hivi viwili. Huyu amebezi upande mwingine, huyu kabezi upande mwingine. Sawa? Naomba tufahamu kitu kimoja. Naomba tufahamu kitu kimoja. Hawa ni vijana, sawa? Na ujana wa hawa bwana umekuja sasa hivi. Na vijana wengi sasa hivi wanavurugwa na mapenzi. Sawa? Umeona? Diamond miziki yake mingi, sawa? Anaimba kwa manufaa yake, afu kwa manufaa upande mwingine. Alafu Harmonize mziki wake mwingi sasa hivi anaimba, lakini yani tuseme anafumbia nyimbo zake, anafumbia. Sawa? Yani anaweza kumsema mtu wa kutumia wimbo. Sawa? Harmonize alitoka chini, amepitia WCB. Sawa? Harmonize alipitia WCB. Alituza jina WC, ametuza jina WCB Harmonize, sawa? Harmonize ametoka WCB na nyimbo zake na zinaiti vile vile. Sawa? Sawa. Umeona? Sasa mimi ninavyoelekeza kitendo tu cha Diamond na wezie, basi watu wanakataa, ila lebo sio ya Diamond, sawa? Haya, tukubaliane nao, lebo sio ya Diamond. Lakini kitendo cha Diamond kushikilia lebo hiyo ya kwake, ile sio ya kwake, ameshachukua vijana wengi.
Wengi wenye mziki na wasiokuwa wenye mziki vile vile. Sawa? Kuna wenye mziki, kuna watangazaji, kuna wachambuzi, umeona? Ukizungumzia wasanii kuna msanii anaitwa Zuchu. Sawa? Zuchu kitendo cha kutoka pembeni kuingia WCB ameenda kutengeneza jina. Sawa? So, ni wasanii wachache ambao wanatumia siku 14 kutengeneza jina ndani ya Tanzania. Yaani sasa hivi Zuchu Mwanza kila sehemu anajua. Sawa? Umeona? Mimi huyu nataka nimwelekeze kitu kimoja.
Diamond Kalanga ya nani? Diamond Kalanga ya nani? Diamond juzi kama oya, huyu mbona kanyamaza kimya?
Ngoja namuuliza swali. Namuuliza swali. Sasa hivi WCB ina wafanyakazi wangapi? Muulize.
Mimi siwezi nikabadilia mzigo wa
Ndio ujue kuwa Diamond anasaidia kuwapatisha watu ajira. Diamond ana wafanyakazi wangapi kwenye WCB?
Hebu kwanza hata alivyokuwa anaingia pale uwanja wa Taifa, muulize alitembea kwa mguu au alitembea na gari, na gari anazo kibao. Diamond alikuja na chopa. Nyezi anavuta anafunga kamba sijui nini. Yule Mondi achana naye mjomba. Yaani sisi wenyewe tuna
Na ndio maana kanunua kadeti ya kisasa. Ni msanii gani ambaye amenunua gari ya thamani kama ile yenye kifahari? Umeiona ile gari? Ngoja, umeiona gari ya Diamond ya kisasa?
Gari gani?
Huyu mtu wa watu wapi huyu? Wewe mtu wa wapi wewe?
Diamond brandi kubwa.
Huyu mtu wa
Diamond Amejiunga na brandi kubwa kuliko
sawa. Kumbe ujue hadi hilo. Mimi namshanga, kumbe umeona sasa huyu hajui mambo ya nini. Hafuatilii media, hafuatilii masuala ya wasanii, hajui kitu chochote. Umeelewa?
Kajiunga na brandi kubwa.
Wapi?
Mpaka sasa hivi
Sasa uniambie, mbona uniambii? Wapi?
Mjomba, na maana nataka tubishane au na yeye mwenyewe anaelewa?
Mpaka sasa hivi Diamond ni wakala wa makampuni 27 nchini.
Yaani bora tubishane au vipi yani? Maana kubishana.
Wakati tumuulize huyo jamaa.
Mpaka sasa Diamond Platnumz ni wakala.
Blaza, Kinachomfahamisha mtu ana gari ni nini? Si kadi. Diamond asomesha kadi hivi. Bwana, kadi yangu nimenunua gari. Huu vipi huyu?
Basi Diamond mpaka sasa hivi ni ambassador wa makampuni kama 27 hapa nchini. Makampuni makubwa 27.
27 ya Diamond hayo. Diamond kanunua gari mawili, nimeshakuelewa.
Elewa nini maana ya ambassador? Elewa maana ya wakala kaka. Ni wakala wa makampuni 27 hapa nchini. Ni msanii gani cha kwanza ambaye anaweza kuwa wakala wa makampuni?
Kampuni moja hapo.
Nyamazeni, nyamazeni kama
Hapa tunaita tu ubishi, lakini Diamond anajua. Yaani tunaita tu ubishi yani. Yaani Diamond ni mtu ambaye nini? Yaani watu wote hapa kama mna muziki wa nani, nyimbo za dini kama Rose Muhando sasa hivi sema kashaondoka.
We, usifoshe Diamond na Rose Muhando wewe.
Kwambiaje? Yaani Diamond ni kama muziki, mwanamuziki kama Rose Muhando alivyokuwa Tanzania nambari 1. Kama nani Rose Muhando au vipi? Kwa hiyo na maana Diamond hapa ndo kafunika. Yaani kwa hapa mjomba, hapa kafunika. Hapa nyimbo hapa naimba haraka haraka na nini kama wanavyofikiria wao. Lakini kafunika. Hakuna ambaye hakuna ambaye ameingia mwanamuziki kwenye kampuni kama alivyoingia yeye. Umeona? Kwa hiyo yule ni mtu mkubwa. Yaani sawa na Diamond akija hapa, yaani kwamba sio kwamba akija hapa atamwaga 10,000. Yaani hapa atamwaga mzigo kwa sababu yule hela nayo nyingi. Ni yule ni mtu mwenye hela, anakutana na watu wenye hela. Yule kukutana na Rick Ross sasa hivi akipanda chopa dakika 0. Anaongea na watu wakubwa. Yaani mtu Diamond akimfuata kule kwake, anafuata yani watu wanaoenda kule kwake, wanaenda watu wakubwa. So wewe eti kama mimi.
Maproducer wakubwa kutoka huko nje wanakuja kwa Diamond.
Maana mtu mwenye hela anaenda na mtu mwenye hela. Hata kama ukienda baa wakipakizana magari, wanakaa watu wenye hela. Labda tu sisi wenyewe tusema ngoja niwatembelee tu wanangu kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea hali. Unajua katokea nyimbo gani? Mbagala, unaijua Mbagala? Katoka mbali. Yaani kaishi maisha yote ya kinyonge, ya hela ya nini yote, yani yote anayajua. Na ndio maana sasa hivi tunawaambia hivi, Alikiba wanasema ndio kaanza kuimba. Au vipi? Ndio kaanza muziki. Lakini mtu mwanamuziki ambaye ana pesa na anaimba ni Diamond.
Bwana wewe umesikia hiyo?
Oa, Diamond ni msanii.
Alikiba si ndio kaanza muziki? Si ndio kaanza?
Mchane kwa
Kaanza na ule wimbo wa nilikuwa shule ya Kigoma. Au vipi? Lakini nani mwenye pesa Alikiba na Diamond? Nani mwenye pesa?
hapa hatutaje tumetaja Alikiba.
Nani mwenye pesa sasa?
Kwa Diamond na usanii wake na Rose Muhando.
Nani mwenye pesa sasa? Alikiba na hela chumbani. Hela za chumbani.
Yaani mtu kama ana nyota mjomba, usimkatalie nyota yake mjomba.
Kama kwenye mpira Samatta. Hapa inatosha hapo hapo. Kama kwenye mpira Samatta.
Nani Mondi?
Ya.
Au sio? Bwana, basi imepenya hiyo mwanangu.
Hiyo imeisha hiyo.
Njoo, njoo, njoo. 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 Njoo, njoo, njoo. Njoo mwana.
Bwana, shukrani sana mwanangu. Sawa, na hii inaitwa PTV Tanzania. Mzee, ujumbe umefika sana kwa Mondi. Mashabiki mmetema cheche, madini mazuri sana. Bila shaka Mondi atapata habari kama hizi, manyuzi mengi yanapatikana hapa hapa PTV Tanzania, au sio? Inatosha.
Kama nini brother Diamond? Diamond kuimba anajua. Sawa. Lakini hata kama Diamond kuimba anajua, kuna kitu anafeli japokuwa mimi ni mshabiki wake.
Sanua kabisa, sanue kabisa.
Nataka uangalie nyimbo za Alikiba, za kina Jux, za kina Rayvanny, za kina Lavalava, za kina Mario, Lapcha nini hao kina Nacha. Basi nyimbo anaipeleka hata dakika 5, sawa? Lakini hata kama ameimba kitu cha maana kisio cha maana, lakini anaipeleka na hata dakika 5 7, sawa. Lakini Diamond kitu kingine ambacho kinamshusha hadhi sana, nyimbo za dakika 3 3 sana. Sawa. Ukishajikuta umechukua kipengele labda cha huu wimbo kuzungumzia mapenzi, alafu mapenzi yenyewe umezungumzia dakika 3, hujakamilisha mapenzi bado. Vijana hatuwezi kukuelewa. Sawa. Umeona? Ukishazungumzia mapenzi ya chimbe. Unajua kuna mtu anazungumzia mapenzi kama Mario alafu unajikuta mwenyewe yani kama moyo kanaumwa, kachimba. Umeona? Ukizungumzia mapenzi ya chimbe kweli machimbe watu tujue machimbi mapenzi yanaenda vipi, sawa? Ukizungumzia kama mambo ya hivi, si unajua sisi wasela tupo mtaani hapa, hata kutusema tuseme kidogo, sawa? Alafu kitu kingine kwa Diamond. Diamond aache vita na wasanii wenzie, sawa? Tunajua kabisa Diamond ukiwa na kiwango kinacho yani kwenye mazuri hayakosi mabaya, sawa? Ni msanii ambaye amejijengea jina, ni msanii ambaye ana washabiki wengi sana nje, ndani ya Bongo na nje ya Bongo, lakini vita hazimuishi kwa sababu sawa? Unajua yule Alikiba, watu ukimzungumzia Alikiba, Alikiba ni mtu mzima kuliko Diamond, sawa? Hiyo moja, sawa? Hiyo moja. Mbili, Alikiba ni ana familia afu ana mke hawakutulia kuliko Diamond. Sawa? Alikiba ni anaimba nyimbo lakini ukitaka kuangalia hata kwenye mitandao, hata zile posti zake sio za yani sio za kumbezi sana mtu. Kwa hiyo yule kabisa Alikiba kwangu mimi naweza kusema anapeleka maisha yake kimziki kiutu uzima. Sawa? Kwa maana alikopitia anakopitia Diamond sasa hivi Alikiba alishakupitia. Kuna wakati Diamond atakuja kutulia kama alivyotulia Alikiba, ila mashabiki watulie. Kuna wakati atakuja kutulia kama alivyotulia Alikiba, watu tutaenjoy. Umeona? Mimi vya kwangu ndio hamna cha ziada.
Shukrani sana. Labda wewe una kwa kumalizia malizia una madini gani mzee? Lete madini hayo tumalize jambo.
Yaani jamaa alichokiongea ni kitu kizuri. Na nani Harmonize kuondoka WCB nao ni kitu kizuri. Maana mtu anapokusaidia sehemu, si unajua? Yaani kama hapa kuna mafundi gereji, fundi wako anakufundisha kazi. Ukishamaliza unataka nao ufanyeje? Utafute ofisi yako na ufanyaje? Ujiendeleze, ufanye kazi, maisha yaendelee. Umeelewa? Anachokifanya Diamond sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Umeelewa? Ni kitu kizuri safi, anasaidia watu, lakini Diamond alichomfanyia Qboy sio kitu kizuri. Mwambie amrudishe kazini bwana.
Boy msafi.
Qboy msafi. Nadhani wewe unajua, sio kama hujui, unaelewa vizuri. Amrudishe kazini, maisha yaendelee. Umeelewa? Kwani katika maisha yako hujai kumkosea mtu?
Kosea watu wengi sana.
Unawasamehe? Sasa kwa nini amsamehe? Amsamehe bwana, amrudishe Charlie kazini, aendelee na kazi. Unasikia? Kama kina nani hawa alikopiga na Shanga na Harmonize, wameta nani huyu? Wameta nani huyu? Rayvanny. Naye anatakiwa naye atoke aanzishe na nini? Lebo yake. Maisha yaendelee, vijana nao wapate ajira. Muona kama sasa hivi nyewe mmekuja hapa kwa ajili ya Diamond, tusimshapata ajira. Naye anatakiwa naye afanye kama hivyo. Mziki ufanyaje? Uchachuke. Yaani mziki wewe ueleweke, yaani mziki wewe yaani uwe katika piki yake, mziki uwe fresh. Ila mimi ndio cha hicho, sina cha kuongea kingine.
Bwana, shukrani sana.
Oa fresh kamanda. Dua baba.
Nani kampita Diamond kwa uwezo wa kuimba na kimaendeleo.
Blaza.
Kampita Diamond.
Poa.
Konde
Namuuliza swali.
Diamond yule alikuja na chopa. Nezi anavuta anafunga kamba sijui nini.
Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang ndo nani sasa? Kitu gani wanangu? Hebu sikizeni.
We, usifoshe Diamond na Rose Muhando wewe.
Kwambiaje? Yaani Diamond
Amechukua.
Anaweka wa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania